Muziki mwanana. Ndani ya shoroba za jengo la makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Ni majira ya jua likitua jijini New York wiki hii, ambapo vijana kutoka Rio de Janeiro nchini Brazil walifika Umoja wa Mataifa kutoa burudani kupitia muziki. Makini wanacheza zeze huku wakiweka mbwembwe, ambapo wengine wakicheza ala hii ambayo inahitaji ustadi, huku wengine wanaonyesha mbwembwe zao kwa kucheza. Vijana hawa 14 ambao wanatoka vitongoji duni nchini Brazil wanatumia muziki kama kimbilio kutoka kwa maisha ya umaskini. Renan de Paulo de Conceição ni mmoja wao.
Violino, viola, violoncelo, fazer essas coisas.
Zeze, gitaa, nitafanya nini na ala hizi?
As coisas normalmente são pra gente de classe média alta, essas coisas assim.
Ala hizi za muziki ni za watu matajiri.
Mas aí eu falei, pô, eu sempre gostei de música, vou me aventurar aqui na ONU tem vários representantes.
Lakini nikafikiria, nimependa muziki tangu zamani, kwa hiyo nitajaribu, na hadi leo bado nacheza.
Na muziki unavunja mipaka ipi? Renan akaenda mbali zaidi.
E às vezes você não pode falar para inglês, português, mas você tocar um para inglês, português, mas você tocar um instrumento, as pessoas vão identificar a música, o autor da música, o compositor.
Hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuna mabalozi wengi, na wakati mwingine hauwezi kuzungumza Kiingereza au Kireno, lakini unapocheza ala ya muziki watu wanafahamu mtungaji wa wimbo au wimbo unaochezwa. Na muziki ni lugha ya kimataifa, hilo linafurahisha.
E é uma língua universal, é muito emocionante.